Hata kama umetumwa.
Watu wangu, hii ni aibu kubwa upande wa Machakos County. Ni aibu kubwa kwake William Ruto. Nataka ujionee bwana. Unasikia huyu ndio mtu ikifika saa 1 jioni, mama yangu anachukua remote, anaweka TV on. Anataka kuona William Ruto kama rais ameambia nini Wakenya. Amesemako nini leo alikuwa upande wa Machakos ama kaunti fulani, amesema nini ya maana? Na ndio sasa tuwe na hopes. Hey. Hakuna kitu ya maana William Ruto ameambia Wakenya akiwa upande wa Machakos. Licha ya kwamba kulikuwa na mhubiri alimhubiria mumama akamlecture akampatia neno la Mungu, lakini still ameenda juu ya gari. Unasikia huyo mama amelecture William Ruto kwa hiyo video yangu nyingine ya pili ya leo pale YouTube, lakini bado ameenda juu ya gari anaongea ushiti, anaongea uchafu against Edwin Sifuna, against Uhuru Kenyatta, against Rigathi Gachagua, rais wa Jamhuri la Kenya. Huyu ndio mtu mnatuambia tumpatie tu term. Surely. Yaani sasa hata tu mtoto mdogo wakati amekaa sitting room anaochi akiwa na wazazi, then unasikia William Ruto anatamka matusi kama haya. Wewe niambie huyo mtoto atakwambia sasa, wewe usiniambie eti nisiwe na matusi, mbona rais anatusi watu? Hata kubali pia ataendelea na matusi. Nataka unilikie hii video ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Watu wangu, muamke kwa usingizi. Nikisema kuamka kwa usingizi namaanisha nendeeni cards za kupigia kura. Kama hauna ID, kimbia uregister. ID utapata in less than one month, na unaenda unaregister kama mpiga kura. Tunaenda. Unasikia hiyo kura ya 2027 itakuwa ni kama maandamano. Hey, watu wangu, unasikia pale yesterday Edwin Sifuna alikuwa Western Region, akaambia William Ruto in a polite language kwamba nataka uniambie, mara kwa mara nimekuwa nikisikia ulikuwa pastor, inua Biblia utuambie kama saizi Kenya hatuna mambo na harambee kuchangia watu wawe cleared hospitalini. Inua Biblia utuambie. Sikia.
Mheshimiwa William Ruto, nataka ujue, sio lazima udanganye wananchi ndio wakupende. Sio lazima udanganye wananchi ndio wakupatie kura. Nimemuona juzi usiku anatusumbua akipigia watu masimu ati kusema ati vile SHA inafanya. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa William Ruto, wewe ulituambia sisi tukitozwa pesa zaidi ziende kwa SHA, mambo ya harambee ya kuchangia watu wetu kwenda hospitali itakoma. That was the promise of universal health coverage. Nasikia ulikuanga pastor. Nataka William Ruto ubebe Biblia, utangaze mbele ya nchi kwamba harambee za kuchangia watu hospitali zimeisha. Zimeisha ama bado? Bado mnachanga kupeleka watu hospitali? Hey, sasa wewe unatuambia ulikuwa unaeneza Injili. Tunataka ushike Biblia utuambie harambee Kenya hii zimeisha. Hata wiki ambayo imepita tulikuwa tunafanya harambee ya mili ambazo zimeshikwa kule Kenyatta University Hospital ya kutoa watu wetu kwa mochari.
Sasa leo William Ruto ameenda responding. Na Kenya nimekuja kurealize in William Ruto kwamba bado ana blame Uhuru Kenyatta. Bado anafikiria kwamba Uhuru Kenyatta anatumia Edwin Sifuna kuondoa William Ruto mamlakani. Uhuru Kenyatta anatumia bado Rigathi Gachagua ili wafanye combination ya kumuondoa William Ruto mamlakani. Nikakwambia nini? Huyu jamaa ataendelea kuchanganyikiwa until 2027. Wakati anaendelea kufikiria ni Uhuru Kenyatta, hiyo ndio wakati pia tunaenda kupiga kura kama maandamano. Kama maandamano. Sikia.
Si ndio? Mimi niko na ujumbe kwa wale watu wanajaribu kushindana na mimi. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ya kwanza, tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, ndio mulete kwa hao wananchi. Hao wananchi wako na akili, watapima, wataweka kwa mizani, watajua ni nani yako na ajenda, nani hana, ama namna gani?
Hata kama mumekodeshwa, hata kama mumelipwa, hata kama mumepangwa, hata kama mumekubali kuwa vibaraka, at least msijiaibishe. Tafuteni, hata kama mumetumwa ati enda pinga SHA, enda pinga barabara, enda pinga housing. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. Tumia akili kidogo. Wacha kuonekana wewe ni kibaraka. Hata kama umeambiwa kwenda pinga housing, usikuje kusema ati shida ya housing ati ni kwa sababu kuku haiwezi kupandishwa kwa stairs. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ufala. Tafuta better argument ndio uonekane hata uko na akili. Ama namna gani? Ama hata mwingine alienda akaulizwa, akaambiwa, wewe siku yako ya kwanza kwa ukipata kuwa kiongozi ni gani? Ati mimi nitafutilia mbali SHA. Akaulizwa, wewe unajua SHA iko na sheria? Sheria tano utafuta namna gani? Akaanza kutapatapa hapo, akaanza kutapatapa hapo. Unajua sasa wewe my friend, hata kama umetumwa, hata kama umekubali kuwa puppet, hata kama umekubali kuwa kibaraka, hata kama umetumwa kuja kupinga SHA, tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Wacha kuja kujiaibisha, unaonekana mtu fala kwa sababu ukiulizwa wewe unasema SHA ifungwe. Uko na replacement, uko na alternative? Hana. Sasa huna alternative, huna argument na umetumwa. Hata kama umelipwa pesa ngapi, jiheshimu bwana. Tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa hapa Makaveti? Mnasema wale wa jamaa tuwashughulikie.
Umesikia chochote cha maana kwa hii clip ya William Ruto kama sio matusi? Anatuambia ako upande wa Machakos mambo ya maendeleo. Yaani William Ruto nimerealize ame panic completely. Asha panic. Yaani anaona anaenda nyumbani. Lakini kabla niende nyumbani, acha ni blame these people. Ananyoshea mkono wa lawama kwa former president Uhuru Muigai Kenyatta. Yaani hata si upatie Uhuru Kenyatta amani bwana. Sasa Uhuru Kenyatta kila siku atakuwa na wasiwasi. William Ruto leo anaenda wapi? Anaenda Kiambu, atanitishia maisha. William Ruto, umesahau ya kwamba ni Wakenya 55 million wameanzisha hii vita. Na sio Uhuru Kenyatta, sio Rigathi Gachagua, sio Edwin Sifuna, Matiang'i ama Kalonzo. Hapana. Ni Wakenya 55 million wako against you. Na kama William Ruto wako against you, kama unajua kweli ni Uhuru Kenyatta wako against you, kama Uhuru Kenyatta ana sponsor Edwin Sifuna na Rigathi Gachagua, kwa nini usingojee 2027? Wewe unajua sasa Wakenya wanajua umewafanyia kazi kulingana na wewe. Kwa nini unaendelea blaming Uhuru Kenyatta? Si ungojee tu 2027 watakupigia kura. Uangojee 2027. Stop blaming Uhuru Kenyatta.
No. We are giving Kenyans a clean man. Sonko is still crying. And when he was asked, he said, taking from a man who has stolen is restoration. I don't know what. Yeah. So we believe in what Edwin Sifuna is saying. And when he said the Mumias Sugar Factory will go back to its glory, it has to. Nzoia, we've said it time and again, Rai, you are living on borrowed time. The day they announced Edwin Sifuna at Raila Odinga Stadium in Nairobi, the first thing Majimbo and I will do here is to take over Nzoia Sugar Company. Yeah. Before we regularize it in government terms, that Nzoia will be back to the people. Our people are suffering. Yes. These people lied to us. I'm now waiting for Ruto to come to Nzoia and say, sasa Nzoia is working. It is not. And you people know, Nzoia is not. Nzoia is not working. So those are some of the issues Edwin Sifuna was addressing yesterday. And we believe our community stands a better chance. Yesterday, I saw the speaker talk about me. He said, When he came to a church in Mianga, I talked at him. I didn't talk at you, Mr. Speaker. When you came here with William Ruto, you had your manifesto. You told people that when you elect us, these are the things we are going to do. And I remember that you pulled together people to go and sign a charter with the Bungoma people. And among them, Mr. Speaker, sir, no, you forget. You're very busy chasing small deals. You know, today if you talk to CEOs of parastatals and all that, they are crying. We have a speaker who keeps calling them every other day, this deal, if you don't bring this deal, we will bring you to parliament, we will not pass this. But I want to remind Honorable Wetangula, you promised our people that one, you will finish all the roads in Bungoma. The road that comes, Dorof, Sangalo, the one that passes at His Excellency's home, that comes to Musikoma. Is it complete? No, it is not. Does it have a budget? No. It has 56 million. 56, that's a high volume road, cannot do even 1 kilometer. So is it going to be completed? No, thank you. We have the road that Misikhu Brigadier. Is it complete? No. Does it have a budget? No. It has 87 million. Mr. Speaker, can 87 million complete it? No. Have you fulfilled your promise? No, you have not. There is a road that comes from Mateka, Bumula, Mianga, Sango, that goes like that. Is it complete? There is no contractor. There is no contractor on that road. Only 5 kilometers were done from the junction to Bumula market. Now, have you fulfilled your promise? No, thank you. There is Bisunu Sirisia, our chairman, Kuka wa Sewaluke. That road is abandoned. Okay, Dan Wanyama, his road to Bokoli is there. Yesterday we went to, first the other day we were in Shinyalu. I swear the worst road in the Republic of Kenya is in Shinyalu and another one in Navakholo. So have you fulfilled? No, you have not, Mr. Speaker, sir. And those are the issues I raised in Mianga. Our stadium started earlier before Homa Bay Stadium. Actually, as a matter of fact, the governor, last governor Wangamati, had done almost 60% of that stadium when you took over. You took over the stadium up to now. Until recently, ilikuwa mahali ya malisho ya ng'ombe. Is the stadium done? No, it is not. Mr. Speaker, that was your campaign you promised to us. Fulfill it. Airport. You know, every time Speaker addresses the airport, he says 3 months. 3 months. You saw the other day the chairman of Kenya Airport Authority was at Webuye. 3 months. Now, have you fulfilled? No, you have not. Mr. Wetangula, you have not. And those are the issues I raised in Mianga. We were talking about these issues. What happened to our airstrip? You allowed that the airstrip land be sold to Rupa of Eldoret, the Asian guy. And now, that is now private property. How do you go to State House and start saying you are doing a 12th floor? When you are up there, you can see Sugoi. When a resident of Bungoma sees Sugoi, does he eat? Does he take the children to school? Yeah? And you see Tororo. Now, these are issues that I raised in Mianga and I still raise with you. Now, when citizens are enraged, they react in different forms. And if you are not aware, Speaker, I've made so many songs this circumcision time. People are singing at you. Yes, there are so many songs composed by your name. Eh? Ari Wetangula omubeyi. Ari Wetangula kakhola arie. Yeah, all these things. Mr. Wetangula, you have frustrated the children of Bungoma and Luhyaland in Bunge. You guys heard what, when Salasya was asked. He never speaks. He's never given opportunity. He's frustrated. This Majimbo, if Wetangula is on the chair, we don't bother. I don't even bother to go there because he will not allow me to speak. He will not. All the times I was speaking and Wetangula was there, I was speaking as a chairman.
Maybe you have to give a report, you have to do committee work, but he cannot. He has frustrated us. Yes. Yeah. And you see now, these are issues we are raising. So Wetangula feels that yeye akikosea watu, watu wanasikia mzuri. Yeye waki, you know, nguruwe, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni chungu, lakini kwa nguruwe. Wetangula single-handedly removed me as chairman. Na hiyo nilisema ni sawa. As we speak, I'm the only member who has no committee in the National Assembly. Na hiyo pia nimesema ni sawa. Because bado miezi 12 peke yake. Wetangula, you can only frustrate me for 12 years, for 12 months. Ikipita hapo, wewe hautakuwa speaker tena. Hiyo niko na, I'm sure as sun would rise tomorrow morning, you will not. Now, back here. So, we don't hate you. You are our son. We want Edwin Sifuna to take over power so that you see. The other day you saw when he lost his aunt, the speaker. Then people sent the obituary to media. Wenyewe wakaunda funeral program. Kwa hiyo program nani walikuwa? Moses Wetangula. Si yeye ni speaker? Haya, Alvin Wetangula, director Kenya Railways. Si yeye ni mtoto wake? Nganga, ambassador. Si yeye ni ndugu yake? Cousin yake ambassador UAE. Kuna ambassador wa Hague, dada ya bibi yake Mkikuyu. Si ako hapo? Mukhwana. Si hao ni cousins? Huyo Deborah, waziri wa saa hii. Si alikuwa hapo? Wenyewe ndio waliandika hapo. Deborah, huyu Deborah ni first cousin ya Moses Wetangula. Tuko na Wambaya. Wambaya ni first cousin ya Moses Wetangula, head of procurement, defense. Yule alikuwa minister, yule Nakhumicha. Si Nakhumicha ako hapo kwa hiyo obituary? Si Nakhumicha alikuwa minister, saa hii ni ambassador. So these are issues you have used, and we want Mr. Ruto to know that hiyo nafasi umepatia Wetangula, ameandika relatives wake peke yake. Na hiyo lazima tuseme. Sasa wakati wa Sifuna, wakati Majimbo huyu na Wamboka na huyu Mama Lucy na huyu ndugu yangu kutoka Kabula watakuwa kwa hiyo serikali, hatutakubali ujinga kama huo ufanyike. And that is Edwin Sifuna is on running on that platform. Restoration of the lost glory of our people. Sekali kari bana befu. And we are serious. And we want to thank Kenyans, by the way. Bungoma people, we want to thank them. Wamechukua mtoto wetu mzuri sana. Na wale watu, tukianza na huyu Majimbo, watu walifikiri tunacheza.
Yes.
Sifuna anaenda kwa debe. And we've implored on our friends. We've implored on our partners, Kalonzo. Wewe umejaribu, hii Ruto anakuelewa.
Wacha.
Umejaribu.
Wacha.
Matiang'i tunakujua we uko sawa, lakini huyu Gachagua tunamuomba, hata mumeona yule mtu atapepeta hii mtu anaitwa Ruto asubuhi ni Sifuna. Mwachie kijana yetu. Na sisi kwa debe tunaenda. Negotiations, nilisikia marafiki wakisema coalitions, sijui kwenda Azimio, kwenda nini. As Linda Mwananchi, we are not doing any coalition now. We are running our affairs as Linda Mwananchi. Maneno ya coalition ni next year. And we want to agree with Rigathi Gachagua. Watu waende field wafanye kazi. Sisi hatuna time. Tumekuwa huku 3 days. Umeona president wetu leo ako Kitui. Kesho anarudi Nairobi, tuko na mkutano. Akitoka hapa anaenda Mombasa, LSK. Akitoka huko Homa Bay. Tukitoka Homa Bay tunapiga mikutano Nairobi. In 17 constituencies tunapiga zote. Tukitoka Homa Bay tunaenda Meru. Tukitoka Meru tunarudi hapa Western. Iko five constituencies Vihiga tunataka kupiga. Zilibaki tatu Kakamega. Hapa Bungoma ni tano. Huko Trans Nzoia mbili, alafu Busia tano. In 4 days tutakuwa tumemalizana na Western. Hakuna kuchoka.